Umar ibn Abdul Aziz ni tabi'i, ni katika tabi'i radhiyallahu ta'ala anhu, na ni khalifa wa Waislamu radhiyallahu ta'ala anhu, na ahlul ilmi wakamweka ni khamis wa khulafa rashidin, katika makhalifa waongofu yeye ni watano. Yaqulu al-Imam rahmatullah Umar ibn Abdul Aziz waqafatun thalathatun ma'a, tuna waqaf tatu tunazosimama nazo pamoja naye. Tutasoma vituo vitatu vya Umar ibn al-Khattab, na tujikumbushe tu kwamba tulipomsoma afwan Umar ibn Abdul Aziz tulisoma hali tatu pia zilizopita nyuma. Kulikuwa kuna waqafatun thalath nyingine tulizozipita, leo tunaingia thalath nyingine insha Allah. Kana Umar ibn Abdul Aziz hasanul khalqi, alikuwa Umar ibn Aziz ni mzuri wa maumbile, wal khuluqi, na mzuri wa tabia. Kwa hiyo alikuwa na maumbile mazuri, lakini pia tabia zilikuwa njema. Wafira alilmi, mwingi wa elimu, elimu yake ilikuwa tafawaq, alhamdulillah. Faqiha nafsi, mwenye nafsi ya utambuzi, faqih. Awaha, mwenye kufanya adhkari sana. Muniban, mwenye kurejea kwa Allahu tabaraka wa taala. Hizi ni sifa zake muktasar Umar ibn Abdul Aziz. Na tuliokuwa pamoja katika darsa iliyopita, basi nafikiri walishuhudia maajabu yake bwana Umar. Ni miongoni mwa zuhad ambao dunia wameipa mgongo kweli kweli. Miongoni mwa vituo tulivyovipita tulikopita nyuma, watoto wake wakati anafariki akaombwa awaachie chochote, hawana kitu, ukhalifa ajaib. Lakini wakati anaingia kwenye utawala akamshauri mke wake kwamba mimi nimepata mtihani huu wa utawala, sasa ukubali kuishi na mimi tukiwa maskini, au nikuache uolewe na mume mwingine uishi maisha yaliyokuwa mazuri. Na mke wake akamwambia, tuishi katika maisha yote, mimi nataka niwe pamoja na wewe. Akamwambia mke wake, basi vua mavazi yote, yani mapambo yote haya uliyoyapata wakati wa baba yako akiwa khalifa. Hatujui, inawezekana ni haki katika haki za watu. Na kweli yule mama akavua vitu vyote akapeleka baiti. Kwa hivyo Umar ibn Abdul Aziz ni katika watu wa maajabu, lakini si ajabu kwa zuhad. Qala al-Imam adh-Dhahabi, maneno haya ameyasema al-Imam adh-Dhahabi, ndiye aliyesema kana Umar ibn al-Khattab ibn Abdul Aziz hasanul khalqi, mzuri wa umbile, wal khuluqi, na tabia njema, wafira al-ilmi, mwenye elimu nyingi, faqiha nafsi, mwenye nafsi tukufu ya fiqhi ya utambuzi, awaha, mwenye kufanya adhkari sana, muniban, mwenye kurejea kwa Allahu tabaraka wa taala kila muda. Alhadithu anil khulafa alhadithu anil khalifati at-tabi'i, hadithi kutokana na khalifa huyu tabi' Umar ibn Abdul Aziz, hadithun dhu shujun, ni hadithi iliyokuwa na shujun. Shujun yani alwanil funun, yani ni hadithi iliyo na vituo na fani nyingi. Ukimsoma Umar ibn Abdul Aziz maisha yake, basi unapata fani nyingi katika maisha yake. Azahidin wanapata sehemu, almutasaddiqin wanapata sehemu, al-umara wanapata sehemu, al-imama wanapata sehemu, kila mmoja anapata sehemu, al-abu anapata sehemu, al-akh anapata sehemu. Kwa kila mmoja analiwazika kutoka kwa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo katika maisha yake kuna funun, shujun, alwanul funun, aina ya mambo tofauti tofauti. Anayetaka kuangalia mume bora anamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, anayetaka kuangalia kiongozi bora anamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, anayetaka kuangalia amiri bora Umar ibn Abdul Aziz, anayetaka kumwangalia baba bora Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo kila mmoja anapata fani katika funun. Anayetaka kujiona ni zahid Basi Umar ibn Abdul Aziz, abid Umar ibn Abdul Aziz, qarra Umar ibn Abdul Aziz wa ghairi dhalik. Subhanallah. Wallahi ahlul ilmi wanasema wakati wake mbwa mwitu walikuwa hamuhitaji mbuzi, hata ukamwikia mbele yake hamli, kwa sababu ya kumwogopa Umar ibn Abdul Aziz. Ulivyokuwa utawala wake na uadilifu, hakuna mtu anachukua cha mtu, wala mtu anapewa cha mtu, wala mtu ananyimwa chake. Subhanallah, ajib. Haya mambo hayajafanywa mbinguni, yamefanywa ardhi hizi. Yani ni mambo sahala maisura, na ndiyo dunia hivi iliyotengenezwa. Dunia hii imetengenezwa kwa maisha hayo ya kila mtu kupata haki yake, kuwa huru. Qala Allahu tabaraka wa taala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi baada ya kushatengenezwa ardhi. Ni islah, iko sawa, imetengenezwa, nyinyi ndio mnakuja kuiharibu sasa. Qala alhadithu an alkhalifati at-tabi'i, hadithi inayotokana na khalifa huyu tabi Umar ibn Abdul Aziz, hadithun dhu shujunin, ni hadithi yenye fani tofauti tofauti. Fa anta la takadu tulimun, basi wewe hutoacha kuacha, la takadu tulimu, hutokaribia kuacha, bisuratin, sura moja, kituo kimoja, min suwari hayatihi alfadhi, katika sura za maisha yake ya kuvutia, hatta tuslimaka, mpaka itakupeleka hali hiyo, ila ukhra, katika kituo chingine, akthara bahaa, chenye uzuri zaidi. Yani ukisoma historia yake ya kwanza itakufanya usome na historia ya pili na ya tatu na ya nne mpaka kufa kwake. Yani ukiona maisha yake ya kabla ya uamiri, maana alikuwa ni amiri wa Madina, kabla ya amiri maisha yake yatakupendeza. Baada ya kuwa amiri, yani wakati wa uamiri wake yatakupendeza maisha yake. Baada ya amiri inavutia hali yake. Akiwa sasa ni khalifa inavutia hali yake. Baada ya ukhalifa ila almaut pia hali yake inavutia. Alipewa sumu radhiyallahu ta'ala anhu. Mafisadi wanakuweko katika hali zote, hawana nafasi ya kufanya walitakalo, wakampa sumu, wakamuita mtumishi wake, wakampa fedha, mpe sumu huyu jamaa. Akapewa sumu ikamdhuru. Akaambiwa fulani ndo amekupa sumu. Akamuita akaambia, njoo, hebu niambie haki, umenipa sumu au hujanipa sumu? Akamwambia nimekupa sumu. Kwa nini umenipa sumu? Akamwambia mimi nimelipwa. Haya, umelipwa kiasi gani? Nilipwa kadha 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 kadha. Akamwambia kasichukue pesa uzilete zote hapa. Akaenda akachukua akazipeleka, akamwambia nakusamehe, ondoka kabisa, pesa peleka Baitul Mal. Famata na Umar ibn Abdul Aziz kwa maisha yake ya kimaajabu ajabu, ya kimaajabu ajabu, kila unapokwenda katika hatua hii na kumpendeza hatua nyingine. Subhanallah. Qala alhadith afwan, fa anta, kwa shekhe anasema wewe leo takadu tulimu bisurati, ukikaribia kuifuata na kuwa katika sura fulani, min suwari hayatihi, katika sura ya maisha yake, alfadha, yenye kuvutia na utamu, hukaribii kuiacha, la takadu tulimu, hukaribii kuachana nayo, bisuratin, sura yoyote, min suwari hayati alfadhi, katika suwari hali za maisha yake ya kuvutia, hukaribii kuacha sura hii, hatta tuslimuka, mpaka sura ile itakupelekea ila ukhra, katika hali nyingine na kituo kingine, akthara baha, iliyo na uzuri zaidi, wa aghna ruwaa, na iliyo na mapokezi matamu zaidi, na ruwaa sasa na bahaa, iliyo na utamu zaidi, wa abada ta'thira, na inayoathiri zaidi. Kwa hivyo kila ukimsoma mbele ndo anakuathiri zaidi Umar, anakuathiri zaidi Azia. Qala al-Imam rahmatullah, walaqad kunna ra'ayna fil kitabi as-sabiqi, Na tulikuwa tumeona katika darsa iliyopita thalatha min suwari hayati, tatu katika sura za maisha khamisir rashidin, ya huyu watano katika rashidin, katika khulafaur rashidin watano huyu tuliona sura zake tatu zilizopita tuliokuwa shirika. Nafikiri ukianza ukurasa wa 285 unakutana na sura ya kwanza na unamalizia ukurasa wa 263. Imetajwa fakara ya kwanza ya sura ya Umar ibn Abdul Aziz. Qala fataala, sasa njoo, nan'ami, tufaidike, nan'am, tuneemeke, alana, sasa hivi, bi thalathati ukhra, na hali tatu nyingine, la taqillu an sabiqatiha, ambazo haijitengi haiachani na zile zilizopita, taalluqa, kufangamanazo, wa wadaatan, na kuwa pamoja. Kwa hivyo hali hizi tatu ukiziweka pamoja na hali tatu zilizopita, basi zina taalluq, zinakubaliana. Qala fataala, basi njoo sasa, nan'amil ana, tufaidike sasa hivi, bi thalathati ukhra, na hali tatu nyingine, la taqillu an sabiqatiha, haziachani na zile zilizopita, taalluqan wa wadaa, kwa kukubaliana na kufaidisha. Yani zote hali tatu ziko taalluq, ziko pamoja. Ama suratul ula, ama leo tunasoma sura ya kwanza, fayaruiha laka Dukain ibn Sa'id ad-Darimi, anatupokelea bwana Ad-Darimi Dukain, ahadu shu'arai ar-Rujazi, ni mmoja katika mashairi bingwa, katika washairi bingwa. Ar-Rujaz ni bingwa wa mashairi, inaitwa Rujaz, yani kwa lugha za Kiingereza ni bingwa wa vina yule, yani hahitaji kwenda kukaa nyumbani akatunga, na kuangalia tu basi, akiamua aangushie na e, anamalizia na e tu na e tu, inaitwa Rujaz. Yani watu wachache hao katika shairi. Wengine kwenda kukaa wanatunga kwamba shairi yangu nataka nimalizie na B mathalan, au nimalizie na A, au nimalizie na E, au harufu yote unataka. Sasa wengine bwana wanakuangalia tu basi, akianza na A malizia na A pale pale. Hawa wanaitwa arrujazi ash'ara, yani mashairi bingwa wanaotoa. Sasa mmoja alikuwa ni bwana huyu Dukain, kwani bingwa huyu wa shairi. Ama suratul ula, ama sura ya kwanza, fayaruiha lak, anakupokelea bwana Dukain ibn Sa'id ad-Darimi, ahadu shu'ara ar-rujazi, mmoja katika washairi bingwa albudati wa waanzilishi, yani wa kwanza kwanza. Fayaqulu, anasema hivi: imtadahtu Umar ibn Abdul Aziz, nilimsifu Umar ibn Abdul Aziz yawman kana walia, siku alipokuwa ni kiongozi, ala almadinati, katika mji wa Madina, alipokuwa ni mkuu wa wilaya Madina, alikwenda bwana Dukain akasoma shairi za kumsifu kiongozi. Zamani walikuwa wanatumia sana hiyo Arabu, anakwenda kwa kiongozi anatunga shairi yake kama kasidatan ya kumsifu kiongozi, kadha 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 kadha, kisha anapewa chochote kwa kutunza hizi shairi. Lakini viongozi ni wataalamu, kwa hivyo wanatakiwa utunge shairi zilizokuwa za haki. Wao wenye wao ni wataalamu. Ukitunga shairi ya uongo unaweza ukajiojea, hutopata zawadi, unaweza unadanganya. Katika masala fulani ilitokezea wakati wa mmoja katika tabi'i, alikuja mtu yeye akamtolea hadithi, sio shairi, akamsomea hadithi sahihi, lakini mwisho wakati ya uongo akamkataa, akamwambia ondoka, unamdanganya mtume kwa sababu ya njiwa wangu. Akawachinja wale njiwa naye akamuondoa. Lakini alikuja mmoja kwa Ali ibn Abi Talib akatoa shairi, mwisho akasema maneno si mazuri, akahofia kwamba atapigwa na Ali ibn Abi Talib, Alipoulizwa Ali ibn Abi Talib akamwambia nifanye nini sasa? Na yule ni shair. Washuara yattabi'uhumul ghawun. Ile shairi yani nifanye nini? Na washairi wao mara nyingi wanafuatwa na watu wasiojua mataira, isipokuwa shairi zile za taqwa wal ikhlas. Ahlul ilmi wa fiqhi wamestadili na aya hii mwisho kwamba wa innahum la yaquluna ma la yaf'alun, washairi wana kawaida ya kusema wasiyoyafanya. Huyo bwana alitoa shairi kisha akakiri kwamba amekunywa ulevi, amelewa kadha kadha kadha, wakasema hatoki kwa Umar, hatoki. Alipoambiwa Umar akasema si mshairi yule, huwa wanasema wasioyajua. Wakastambit baadhi ya ahlul ilmi kwamba mshairi hata akiacha mkewe basi anaonekana anaimba tu huyo, kama amemwacha kwenye kasida yake, kwenye shairi, asije akamwacha hivi hivi, atakuwa amemwacha. Lakini anatoa kasida yake mwisho akamwacha mkewe katika shairi yake, basi anachukuliwa kwamba yakulu ma la yafalu, anasema asilolijua. Allahu musta'an. Katika watu wa fiqh, Allahu musta'an. Almuhim, sasa Umar ibn Abdul Aziz akaja huyu bwana akamsifu naye kadha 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 kadha, yaqulu imtadahtu Umar ibn Abdul Aziz, nilimsifu Umar ibn Abdul Aziz yawman kana waliyan, wakati alipokuwa ni mkuu wa wilaya, ala almadinati Madina, fa amara li bi 15 naqatan, akaamrisha nipewe ngamia 15. Ngamia 15 kwa kumsifu. Min karaimil ibili, tena katika ngamia wale karimu, ngamia bora wale. Kwa hiyo akasema mpeni ngamia 15 katika ngamia bora. Qala falamma sirna fi yadi, wakati walipokuja wale ngamia mkononi kwangu, taamaltuhunna, niliwaangalia nikawazingatia vile walivyo uzuri wake. Basi faraghani mandharuhunna, yakanipendeza yale mandhari yao. Na raghani bimaana adhashani, yakanishangaza yale mandhari yao, kwamba ngamia kama hawa 15 wazuri wanaopendeza nimepewa kwa kasida, kwa kusoma shairi tu. Ajib. Wakaritu, na kwa sababu falamma sirna fi yadi, wakati wale walipokabidhiwa mkononi kwangu wale ngamia wale, taamaltuhunna, niliwazingatia nikawapekua nikawaangalia, faraghani, yakanishangaza, adhashani, raghani mandharuhunna, yakanishangaza mandhari yao, wakarihtu an amdhiya bihinna, na nikachukia kuondoka nao wote wale ngamia, wahadi, nikiwa peke yangu, fi fijaji al-ardhi, katika njia chochoro za ardhi. Fijaji ni njia iliyo baina ya jabal na jabal. Yani nikaogopa kupita nao kwenye chochoro wale ngamia peke yangu, ngamia 15 upita nao peke yako usipokonywe. Kwa hiyo kaona hawa sitofika salama. Qala fakarihtu, nikachukia, an amdhiya bihinne, kuondoka nao wahdi, peke yangu, fi fijaji al-ardhi, katika njia za ardhini, penyo ili chochoro za ardhini, khaufan alayhinna, kwa kuogopea watachukuliwa. Walam tatib nafsi, wala nafsi yangu haikupenda, bibai'ihinna, kuwauza. Njia pekee ilikuwa awauze, achukue fedha aondoke, lakini nafsi yake imewapenda wale wanyama, haipendi kuuza wale wadudu, lakini pia atatoka nao vipi peke yake katika fijaji? Kwenye kitabu ametafsiri fijaji, alfijaji jamu mufraduhu fajjun wa huwa tariqu dhiqi baina jabalain, ni njia ya chochoro bila baina ya majabali mawili au nyumba mbili, vile vichochoro vile kwenda ubavu ubavu vile. Kwa hivyo ni vichochoro khatiri, huna vya kufanya. Akaona sasa siwezi kuondoka nao peke yangu na kuwauza hawa sitaki, nafsi imependa. Qala wa fima ana kadhalik, na wakati mimi niko katika hali hiyo, basi qadimat alaina rufqa, kilikuja kikundi tabtaghi as-safara, Kikawa kinataka kuondoka nahwa diyarina, na kinaelekea katika mji wetu ule ule, fi Najdi, uko Najd. Kwa hivyo wakati yeye anafikiria nitaondoka nao vipi wanyama hao peke yangu, siwezi kuondoka na kuuza siuzi, kikapita kikundi kinasafiri kuelekea Najd. Kasema basi, fasaltuhum suhbata, nikawaomba urafiki kwamba nisafiri na wao. Fasaltuhum as-suhba, nikawaomba kufuatana nao. Faqalu, wakanambia marhaban biki, njoo tuwe pamoja. Wakamkubali. Wa nahnu, na sisi, nakhruju lailata, tunaondoka usiku leo. Fa'idda nafsaka, iandae nafsi yako, lilkhuruji maana, tutoke pamoja nasi. Kwa hivyo akamkubalia, basi tutoke shirika. Qala famadaitu ila Umar ibn al-Aziz, nikaondoka nikaenda kwa Umar ibn Abdul Aziz muwaddia, nikaenda nikamwaga, eh bwana, mimi naondoka, yuko Madina, yuko Najd. Faalfaitu min majlisihi, anasema nikamkuta, alfaitu yani wajadtu, faalfa ya sayyidaha lada albab, yani wajada. Qala faalfaitu fi majlisihi, nilipokwenda kumwaga nikamkuta kwenye majlisi yake amekaa kitako. Afwan, faalfaitu fi majlisihi, nilipokwenda kumwaga nikamkuta katika majlisi yake shaykhaini, kuna wazee wawili, la aarifuhuma, siwajui, amekaa nao. Falamma hamamtu bilinsirafi, wakati nilipokusudia kuondoka sasa tayari nimemuaga, iltafata ilayya, alinielekea Umarun, bwana Umar, waqala, akanambia hivi, ya Dukainun, ewe Dukain, inna li nafsan tawaqa, kwa hakika nafsi yangu mimi ina tauq. Tauq ni kupenda ulipo usogee mbele, usogee mbele, usogee mbele, usogee mbele. Katika jambo la khairi, si baya hili. Kila ulipo katika khair, basi penda kusogea mbele, piga kusogea mbele. Hata Bwana Musa alisema hivyo, Rabbi lima anzalta alayya min khairin faqir, kila ulivyonipa katika khairi hizi bado ninahitaji, nahitaji tena, nahitaji, nahitaji. Wataalamu wanasema wanaotaka kupata wake rahisi rahisi waliokuwa bora wazoee kuisoma aya hii, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kwa sababu mbele ya aya ilikujaje? Aya mbele inasemaje? Subhanallah, azimo. Allah tabaraka wa taala ameleta mbele ya kumuonyesha kwamba basi inakujaje? Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, au inasemaje ya mbele? Haya, itafute kisha tutasimama kidogo. Kwa hiyo ni muhimu wale ambao kidogo wanachagua chagua, we piga hiyo tu, pige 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 kila siku ipige basi. Sahiluka Allahu inshallah, Allah atafanya wepesi. Pengine wanaweza wakaja wenzako walikuja wa ihdahuma katika wawili, waweza kuja wawili watatu au mmoja baada ya mwingine inshallah. Almuhim khair. Haya, qala, anasema al-Imam rahmatullah, akanambia ya Dukainun, ewe Dukain, inna li nafsan tawaqa, mimi nina nafsi ya choyo. Tawaqa yani nafsi inayopenda isogee mbele tu, isogee mbele tu. Leo umenikutana hichi, kesho napenda niwe hapa, napenda kila siku napenda niwe mbele katika mambo ya khair. Ni nafsi ya Umar ibn Abdul Aziz, anasema nafsi yake ilikuwa na tawaq. Sisi mtu akishapata kidogo anaona basi hapa patosha. Anatakiwa tuwe na nafsi kama hizo. Kila khairi basi ona wewe bado tu, bado tu, bado tu, bado tu. Qala nafsi, mimi ni nafsi tawaqa, fa in arafta, endapo ukasikia, annani balaghtu akthara, kwamba mimi nimefikia zaidi, mimma ana fihi, kuliko hapa nilipo hapa alana leo, basi fatini, njoo wakati huo, walaka minni albirru, na wewe nitakufanyia wema, wal ihsan, na ubora na ihsani kuliko leo. Kwa Kwa hivyo kama kwamba ametabiri maisha yake Umar ibn Abdul Aziz, na maisha ya bwana Umar yalitabiriwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Tulisema wakati Umar anatafuta kero za raia wake usiku, akamkuta binti. Alfajiri amechoka Umar ibn al-Khattab, akapumua kwenye kijumba cha watu, amepumzika, anasubiri adhana akimbilie msikitini. Kabla ya adhana akamsikia mama anamwaisha mwanawe, anka haraka, changanye maziwa na maji ukauze tupate chochote, kumekucha huko. Mtoto akamwambia mama, umesahau tuchanganye maji na maziwa. Umar ibn al-Khattabi anakemea jambo hili, alijuzu. Akamwambia, mwanangu we, Umar gani huyo? Anakoroma huko kwake saizi, hajui chochote kinachoendelea kwetu. Akamwambia mama, kama Umar hatuoni, Allah anatuona, bado itabakia kuwa dhambi, tusifanye hivyo. Umar al-Khattabi akapata nguvu pale, akaenda akaichora ile nyumba kwamba ile nyumba muna kifaa. Subhanallah. Tayib. Basi bwana Umar akaeka alama kwenye nyumba, akapata uchangamfu, akakimbilia masjid. Alipotoka tu masjid akakimbilia mpaka nyumbani kwake, akamwita mwanawe Asim, Asim ibn Umar ibn Abdul Aziz. Naam, afwan, Umar ibn Khattab. Akamwita mtoto wake Asim na akamwamrisha ende katika ile nyumba. Akamwambia, mwanangu, kuna nyumba fulani, hebu nenda katika nyumba ile, nenda katafashi, kachunguze kule nyumbani kuna nani na nani na maisha yao yako vipi, kwa sababu nimekutia kadha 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 kadha. Msifie yule binti, huyu binti yuko vipi huyu? Bwana Asim akaenda kule akafanya uchunguzi, akakuta kile kile alichokizungumza baba yake. Akamwambia, baba, yule mtoto bwana yuko vizuri, ameleleka hivyo. Naam. Akamwambia bwana Umar, idhhab ya bunayya fatazawwajha, na kuhusia mwanangu, nenda kamuoe. Fama araha illa mubaraka, simuoni yule mama isipokuwa ana baraka. Walaallaha talidu rajulan, na huenda akazaa kijana yasudul arab, atakaye waongoza Waarabu. Akenda bwana Asim akamuoa Laila, akamuoa Laila. Na alipomuoa akamzaa mtoto, akaolewa na bwana Aziz, Abdul Aziz. Almuhim, baada ya kuolewa bwana Laila huyu, afwan, Bibi Laila binti Asim ibn Umar, afwan nimechanganya, yani Asim akamzaa mtoto Laila, akamzaa Laila ambaye ni Laila binti Asim ibn Umar Khattab, mjukuu wake. Sasa huyu mama Laila akaolewa na Abdul Aziz, baba yake Umar ibn Abdul Aziz, akazaa mtoto. Umar ibn Khattab alisema hivi, min waladi, katika wanangu, rajulun, kutakuja kijana, wajhihi shujjatan, kwenye uso wake kutakuwa na alama, lakini yamlaul ardha adla, natarajia atajaza uadilifu kwenye ardhi hii katika kizazi changu. Kwa hiyo tabiri ilianza zamani kabisa. Qala, anasema baada ya maneno hayo, wakana fi wajhi Umar ibn Abdul Aziz shujja, alipozaliwa akaishi Umar ibn Abdul Aziz, kisha ikaja ikabainika baada ya wengine wasema aliangushwa na mnyama akawa na alama katika uso. Watu wengi wasema inawezekana huyu ndo kijana mwenyewe Umar ibn Abdul Aziz. Darabatuhu dabatun fi jabhati, naam, alipigwa na mnyama kwenye uso, wa huwa ghulam, wakati ni kijana mdogo. Faja'ala abuhu yamsahu dama, akawa baba yake anamfuta damu, wa yaqulu in kunta ashajju bani Umayya innaka la sa'id.
Na baba yake pia akatabiri kama wewe ndo umegongwa umepasua katika Bani Umayya, basi utakuwa ndiye Said, ndiye mtukufu katika kabila hili. Kwa hivyo almuhim, takuja kutoa historia yake kidogo ambayo hajaitaja shekhe, japo mwisho wa darsa tupate faida. Sasa anasema al-Imamu rahmatullah, akaambiwa na Umar bin Abdul Aziz kwamba mimi nina nafsi tawaqa ya Dukain, inna li nafsan tawaqa, mimi nina nafsi ya choyo, yani nafsi isiyoshiba kheri, tawaqa inayopenda kwenda mbele. Fa in arafta, endapo ukajua na ukasikia, annani balaghtu, kwamba mimi nimefikia akthara, zaidi, mimma ana fihi, kuliko hapa nilipo, alana, sasa hivi, basi faatini, njoo wakati huo, walaka minni, na utapata wewe kutoka kwangu mimi albirru, wema, wal ihsan, na itakupa ihsani kubwa kabisa. Dukeni akafurahi, kama leo ni mkuu wa wilaya tu napata ngamia 15, siku hizo lazima nitasheheni, atakuwa ni mtu wa juu kabisa. Qala, anasema Dukeni, faqultu, nikamwambia ashhid li, kama shahidi, kama shahidi nyie mkenda juu hamuoneki tena yani. Ashhid li, niwekee shahidi, bidhalika ayuha al-amir, ewe kiongozi weka shahidi wa hilo ili nje mpate kushika. Faqala ushhidu Allah ta'ala ala dhalik, Umar akamwambia namshuhudisha Allah kwa hilo, usiwe na wasiwasi. Allahu akbar, usiwe na wasiwasi. Faqultu, anasema nikamwambia, wa min khalqihi, haya Mola anatosha katika viumbe wake, je unaniikia nani shahidi? Faqala hadhaini shaykhaini, akamwambia hawa wazee wawili watakuwa ni mashahidi hawa.